Sitauza mafuta, wala sitauza maji, wala sitauza chumvi, wala sitauza keki. Ninalo jina. Hamjanielewa? Ninalo jina. Ninalo jina. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hakuna cha keki, hakuna cha mafuta, hakuna cha maji. Mkiniona na chupa ya maji ni maji ya kunywa. Mtu mmoja akanitumia message, no, akanipigia akasema, "Baba Askofu, mbona wewe unashughulika sana na mafuta?" Kama mimi sishughuliki na mafuta, nazungumza kile ambacho sifanyi. Jamani, amina watu wa Bwana. Na nikawaambia ninayo sababu ya msingi, kwa sababu mimi ni yule Mpentekoste wa zamani. Mimi ni yule classic Pentekoste, ninaliamini jina la Yesu. Jamani, amina. There is power in the name of Jesus. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu imewekwa katika nini jamani? Jina. Imewekwa katika jina. Nikasema hivi, unajua watu wameshazoea siku hizi. Yaani kama Mungu amekusaidia umekuwa mkurugenzi, umeingia kwenye ofisi kwa mara ya kwanza kwenye ofisi yako, naomba hiyo chupa ya maji. Halafu wafanyakazi wanachungulia dirishani, jamani, mkurugenzi mpya amekuja. Nasikia mkurugenzi aliyekuja ni mlokole, anasali pale kwa Bishop Msimbe. Kwa hiyo wanachungulia, wanakuona unaibariki ofisi yako. Niambieni ninyi. Halafu wanakuona unafungua kakitambaa keupe, unatoa na tuchumvi. Wanakuona unafungua kakitambaa keusi, unatoa na tuudongo. Watu watasemaje? Bosi mchawi, mganga, jamani tumerogwa. Lakini wakikukuta unaiweka wakfu ofisi yako, unasema katika jina la Yesu ninabariki. Hakuna naye Tanzania mnielewe. Piga kelele, sema haleluya. Imeenda hiyo.